Bingwa mara mbili wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 Faith Chepngetich Kipyegon na bingwa wa kitaifa wa mbio za nyika Charles Lokir ndio mabingwa wa makala ya pili ya mbio za nyika za Sirikwa Classic ambazo zimefanyika hii leo katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Tuangalie hiyo taarifa.
Kivumbi kikali kilitivuliwa katika hatua za kwanza za mbio za kilomita 10 upande wa wanawake, huku bingwa wa Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Jacqueline Chepkoech akichukua uongozi wa mapema. Lakini katika mzunguko wa pili, Faith Chepngetich alionyesha makali yake kwa kumpiku Chepkoech na kuongoza hadi utepeni alipomaliza baada ya dakika 33 na sekunde 51. Chepkoech alifuata unyo unyo kwa kumaliza kwa dakika 34 na sekunde 53, huku Zena Jemtai akifunga orodha ya tatu bora.
Say I've enjoyed myself starting the season with the cross country, and I said yesterday this is my first race and starting of the season 2023, and it was really quite good, and I really thank the people who supported me.
Sikuwa najua nitaweza kuja position 2, lakini kwa uwezo wa Mungu niling'ang'ana, ingawa ilikuwa baridi sana, lakini niling'ang'ana.
Ushindani mkali ulishuhudiwa katika kitengo cha wanaume, huku bingwa wa kitaifa Charles Lokir aliyetumia dakika 30 na sekunde 19 akishinda mbio hizo. Josephat Kiprotich alitumia dakika 30 na sekunde 25 kumaliza wa pili, huku Dennis Kimngetich akifunga tatu bora.
Nimejitahidi, but I'm going back to train hard because najua I have a lot of my friends ambaye ni strong kabisa kuniliko, but nimepata sahi courage.
Samuel Wanjiru Kibati na Lucy Nduta waliibuka kidedea katika mbio za kilomita 8 kitengo cha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Huku baadhi ya wanariadha walioshiriki mbio za leo wakirudi kujiandaa kwa ajili ya msimu wa riadha wa mwaka 2023, waandalizi wa mbio hizi pia watakuwa wanarudi mezani ili kuweza kuweka vigezo mbalimbali kuhakikisha makala ya mwaka ujao yatakuwa ya kuvutia na kufana zaidi. Steve Keter, NTV Michezo, nikiwa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.